Yametokea mauaji ya kutisha yaliyosababisha watu 7 wa familia moja kupoteza maisha baada ya nyumba walimokuwa wamelala kuchoma moto na watu wasiojulikana katika kijiji cha Barazani, kata ya Mang'ola, wilaya ya Karatu, mkoani Arusha, tukio linalohusishwa na ugomvi wa ardhi.
Kamanda polisi wa mkoa wa Arusha Basilio Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kuchoma nyumba walimokuwa wamelala marehemu hao. Tupate taarifa zaidi.
Ni sehemu ya misa ya kuombea miili ya marehemu saba walioteketea kwa moto bila kupata msaada wowote baada ya kufungiwa mlango kwa nje na mtuhumiwa ambaye amekamatwa na polisi. Mmoja wa wanafamilia hiyo anazungumzia hali ilivyokuwa usiku huo.
Jana jioni, huyu kijana wa nyumba hii ambaye anaitwa Teofili Kamili, ambaye ni mtoto wa familia hii, alisema kwamba lazima damu imwagike katika familia hii. Wakati huo mimi niko na mama. Basi mimi nikatafuta namna yote ya kumuondoa, lakini baada ya kumuondoa pale mbele ya mama akaenda kuingia kwenye store. Baada ya kuingia
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha pia amezungumzia kwa kina kuhusiana na tukio hilo.
Alitokea mtu mmoja akawafungia kwa nje na kuwasha moto na watu saba wakateketea ndani ya nyumba.
Marehemu hao tayari wamezikwa kwenye kaburi la pamoja. Leonard Manga, TBC, Arusha.
Mtazamaji, baada ya habari hiyo ya simanzi, tugeukie kwenye siasa. Baada ambapo mgombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba yuko wilayani Kondoa mkoani Dodoma akiendelea na harakati zake za kampeni, ambapo amesema ataimarisha soko la nje la mazao ya chakula hususan mazao ya jamii ya kunde na kuboresha miundombinu ya barabara ya vijiji vya wilaya hiyo ambayo hupitika kwa tabu kutokana na ubovu wake.
Pamoja na hilo, swala la elimu limepewa nafasi kubwa katika jukwaa la kampeni ya chama hicho, ambapo Profesa Lipumba ameelezea kusikitishwa kwake na matokeo yasiyoridhisha ya wilaya hiyo katika ngazi ya kitaifa. Noel Makalindile anaripoti.
Kukamilika kwa ratiba ya kampeni mkoani Arusha kukatoa nafasi ya kusonga mbele, na sasa ikawa ni mkoani Dodoma, zikianzia wilayani Kondoa.
Mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika mkutano uliofanyikia kijijini Kikore wilayani Kondoa, suala la masoko ya uhakika nje ya nchi lilikuwa la kwanza kupigiwa chapuo na mgombea huyo wa kiti cha urais.
Soko la mbaazi katika soko la dunia na hususan India ni soko kubwa sana. Uzalishaji wetu Tanzania hauwezi ukabadilisha hali ya soko la mbaazi mpaka bei ikaanguka. Tatizo ni kukosa mipango mizuri. Tunaomba kura zenu tuweze kuwa na masoko ya uhakika ya mbaazi zetu, tuweze kuwa na masoko ya uhakika ya mazao ya kilimo tunayoyalima Kondoa.
Na suala la matokeo mabovu katika mitihani ya ngazi ya kitaifa kwa wilaya hii ya Kondoa likatajwa kama moja ya masuala ambayo serikali ya CUF ikishika madaraka italishughulikia.
Shida ya Kondoa ilikuwa kwamba katika watu waliopata gredi za chini mtihani wa darasa la saba ni vijana wetu wa kutoka Kondoa. Katika vijana waliopata gredi za chini mitihani ya sekondari ni vijana wetu kutoka Kondoa, kwa sababu shule zetu hazina walimu bora, hazina vitabu.
Tulipofika katika kijiji cha Pahi, tatizo la hostel kwa wanafunzi wa sekondari katika kata hii likachukua nafasi katika siasa za jukwaa la chama hiki.
Gharama zinazopaswa kulipwa na wanafunzi ili waweze kumudu kuishi pale bado limekuwa ni mzigo, na wasichana wengi wanaendelea kuishi katika mitaa. Sasa kwanza niulize, hili ni kweli linaendelea au si kweli? Ni kweli. Sasa athari za wale wasichana kukaa mitaani, ndugu zangu wananchi wa Pahi, mnazielewa?
Msafara huu ukielekea Kondoa mjini, tukalazimika kusimama njiani mara kadhaa. Moja ya sehemu hizo ilikuwa ni katika kijiji cha Kinyasi.
Mama ngangari, kijana ngangari.
Mimi ni Noel.
Mwakalindile, TBC, Kondoa.
Naye mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Kikwete amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Shinyanga kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo serikali yake itaunganisha mkoa huo na mikoa ya Arusha na Singida kwa kiwango cha lami ili kuharakisha maendeleo yao.
Pamoja na ahadi hiyo, Dr. Kikwete ambaye amepiga kampeni zake katika wilaya za Maswa, Bukombe na Kahama pia amekubali ombi la wananchi wa Maswa la kuchimbiwa visima virefu vya maji ili kukabiliana na tatizo kubwa la uhaba wa maji linalowakabili wananchi hao. Kutoka katika msafara wa kampeni za Dr. Kikwete, mwandishi wetu Gerson Msigwa ametumia taarifa ifuatayo.
Kutokana na kampeni za Dr. Jakaya Kikwete kufanywa kwa kutumia helikopta, imelazimu waandishi wa habari tugawanywe katika makundi yatakayoripoti mikutano tofauti, lakini tukisafiri kwa magari. Na hapa ni katika kijiji cha Malampaka wilayani Maswa ambako tumeshuhudia adha kubwa ya upatikanaji wa maji. Hii ikatosha kuwa ajenda kuu ya mkutano wa kampeni za Dr. Jakaya Kikwete hapa Malampaka, ambapo licha kueleza utekelezaji wa miradi ya Benki ya Dunia ulioviwezesha vijiji 10 vya Maswa kuchimbiwa visima vya maji, mgombea ubunge wa Maswa Magharibi Simon Kisena akampigia magoti JK akiomba visima virefu.
Nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Maswa Magharibi kwa kutuletea visima hivyo tulivyo navyo, lakini tatizo la maji bado ni kubwa Maswa Magharibi. Nimetembea katika vijiji vyote, wakina mama wanalia maji. Tunaomba Mheshimiwa Rais, baada ya uchaguzi, baada tu ya uchaguzi, Mheshimiwa Rais, tunaomba utupe upendeleo wa makusudi, tuletee visima virefu sehemu inapohitajika, lakini utuletee visima vifupi vifupi wakati tunasubiri visima virefu.
Hajapata masuala yote anayajua, akipata je? Mtulivu, hana manung'uniko, anatoa hoja moja baada kila akisema mimi natiki. Ili sasa kwani nisema hivi, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mtarajiwa kwa bwana, tutashirikiana nawe kutatua matatizo haya. Wabaneni madiwani na wabunge, halmashauri myazungumze, wakikwama niambieni.
Furaha ya ngoma ya kucheza na nyoka hatari aina ya chatu ikawanogea zaidi wananchi wa Maswa pale Dr. Jakaya Kikwete alipohakikisha kuwa serikali yake ikiingia madarakani katika kipindi cha miaka 5 ijayo itaunganisha mkoa wa Shinyanga na mikoa ya Arusha na Singida kwa barabara za lami.
Tunayo kazi tumeianza tayari ya kujenga barabara kutoka Lamadi kuja Mwigumbi, lakini pia tunataka kuunganisha mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Arusha kwa barabara ya lami. Ndio kazi ambayo tunaianza katika mwaka huu wa fedha sasa, kutoka pale Kolandoto kupitia Mhunze, Mwigumbi inakwenda kule kuunganisha Oldeani kwa upande ule wa Karatu, kujenga daraja mto Sibiti kuunganisha tena mkoa huu wa Shinyanga na mkoa wa Singida.
Aidha, baada ya hapo jana kuzungumza kwa ujumla, hii leo Dr. Jakaya Kikwete amedadavua zaidi juu ya watu wanaotuhumiwa kuhujumu ruzuku ya pembejeo za zao la pamba, akisema ameshasikia kelele hizo katika wilaya ya Bariadi na kwamba atafanya uchunguzi na watakaobainika watakiona cha mtema kuni kama wenzao huko mkoani Rukwa ambapo mkuu wa wilaya alitimuliwa kazi. Gerson Msigwa, TBC, Kahama.
Heka heka hizo haziko tu kwa vyama vya CCM na CUF, bali mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha APPT Maendeleo Peter Mzirai amehitimisha kampeni zake mkoani Mbeya, huku akipinga vikali agizo la serikali kutouza mazao nje ya nchi. Badala yake ametaka wakulima na wafanya biashara wazalendo wawe huru kuuza na serikali inunue kwao.
Peter Mzirai amesema kuuza mazao nje ya nchi kutamsaidia mkulima kuondokana na umasikini na wakulima kurudisha gharama walizotumia wakati wa kilimo. Taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Katika mkutano wa kampeni uliofanyika mjini Mbalizi katika jimbo la Mbeya Vijijini, Peter Mzirai amehitimisha kampeni zake kwa kuomba ridhaa kwa wananchi, huku akiwaahidi kufungua mipaka kwa wakulima na wafanyabiashara kuuza mazao nje ya nchi.
Mtanzania aruhusiwe kuuza mazao nje ya nchi.
Mtanzania aruhusiwe kuuza mazao yake nje ya nchi. Kama Malawi wana njaa, uruhusiwe ukauze mahindi Malawi. Kama Zambia wana njaa, uruhusiwe kuuza mahindi Zambia. Ni kazi ya serikali kununua mahindi na kuweka kwenye magodauni. Sio kazi ya mkulima kufanya kazi ya serikali ya kumtunzia mahindi nyumbani kwake. Mkulima, kwa mimi nimefundishwa kilimo, anaitwa kwa Kiingereza entrepreneur. Entrepreneur ni mjasiriamali.
Kulingana na kauli mbiu ya chama cha APPT maendeleo ya afya mbele, elimu zaidi na ajira zaidi, ametoa ufafanuzi kuhusiana na kipengee cha afya mbele, huku akiwaahidi wananchi kupatiwa tiba bure kwenye zahanati, vituo na hospitali za umma.
Nasema afya kwanza. Na afya kwanza maana yake ni nini? Kila Mtanzania apimwe kwa gharama za serikali mara moja kwa mwaka. Apimwe nini? Apimwe haja ndogo. Asipimwe kwa lazima kale ka ugonjwa. Kale ka ugonjwa, kale ka ugonjwa jamani. Mimi msinione hapa. Watu niliosoma nao Pugu Secondary School wengi, darasa nalo nikiwatajia kwenye darasa pale walioondoka, kila nikimtaja fulani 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 kaondoka, sisi tumeumia sana, haka kagonjwa kametuumiza wewe. Lakini nasema hivi, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado kizazi cha Watanzania ni kikubwa, kwamba Watanzania wamekufa kwa ukimwi, lakini Watanzania wameendelea kuzaana, bado tuko milioni 40, tunaelekea kwenye milioni 42, 43. Milioni 42, 43. Kwa hiyo ninachosema mimi, hatutalazimisha kumpima Mtanzania ukimwi, lakini tutakuomba iingizwe kwenye sheria kwamba kila Mtanzania apimwe afya yake mara moja kwa mwaka.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Chei wa TBC.
Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo imehitimisha kikao chake cha siku mbili ambapo pamoja na mambo mengine imefikia mwafaka wa namna ya kuwapata wabunge wa viti maalum kupitia chama hicho, suala ambalo lilileta mvutano mkubwa wakati wa mkutano mkuu wa chama hicho miezi miwili iliyopita.
Katibu mkuu wa Chadema Wilbrod Slaa amewaeleza waandishi wa habari kuwa mfumo huo mpya umepatikana baada ya kumtumia mshauri mwelekezi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwamba majina 105 ya wanawake walioteuliwa na chama hicho kwa ajili ya viti maalum yamewasilishwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa kwa hatua za uteuzi. Taarifa zaidi na Rahel Muhando.
Kwa siku mbili, wajumbe wa kamati kuu ya Chadema walikutana hapa jijini Dar es Salaam kujadili masuala kadhaa ikiwemo kufanya tathmini ya awamu ya kwanza ya kampeni za chama hicho katika uchaguzi mkuu pamoja na jinsi ya kupata wabunge wa viti maalum kupitia chama hicho, suala ambalo liliibua mvutano katika mkutano mkuu wa chama hicho miezi miwili iliyopita. Jiri na kuazimiwa katika kikao hicho yakawekwa bayana na katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa.
Watu walidhani labda ilikuwa inajadili tu masuala ya viti maalum, lakini kama desturi, kamati kuu ilipokea taarifa zake za kawaida za utendaji kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi, basi ilipokea taarifa ya kawaida ya maendeleo ya uchaguzi, taratibu mbalimbali ndani ya chama pamoja na taratibu za kampeni. Kamati kuu ilithibitisha uteuzi wa wabunge 105 kutoka kwenye waombaji wa viti maalum 147, na kamati kuu baada ya kupitisha iliagiza sekretarieti ya chama ipeleke majina hayo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kabla ya tarehe 30 Septemba kama sheria inavyotaka.
Tathmini ya kampeni za uchaguzi mkuu nayo ilipewa fursa katika mkutano huu na waandishi wa habari, lakini sasa ikaelekezwa kidole kwa kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Sasa tunamburuza tena kwa msajili, tunaburuza tena malalamiko yetu kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC,